Mwenyekiti wa kamati ya skuli ya msingi ya Makangale, Rashid Habibu, akipongeza msaada huo, ambapo pia ameelezea wasiwasi wake kwa wanafunzi kuwa watapata shida kuyatumia madawati hayo.
Kuna watoto ambao walisoma hapa kuanzia darasa la kwanza mpaka kufikia form 4 wakamaliza, wanasota tu humu katika madarasa. Sikusota tu, ngao ingekuwa kama ni kama hivi basi ingekuwa wako katika raha, lakini mashimo na madimbwi yaliyokuwemo ni makubwa kiasi ambacho sisi wazazi wa Makangale tulikuwa tunapata dhiki kubwa, kwa sababu mtoto akija shule akirudi tayari kashachafuka, matokeo yake tayari ufanye usafi mwingine. Lakini vile vile nguo zilikuwa zinachanika haraka kwa sababu madimbwi yaliyokuwemo mengine yamekaa kama visu. Kwa hiyo akiingia mtoto pale na nguo inatoka katika hali mbaya. Kwa hiyo katika hali hii kwa kweli mmetusaidia pakubwa sana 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 kabisa kwa kweli. Ingawa tutaraji kwamba walimu watakuwa na kazi kidogo, kwa sababu watoto wetu wamezoea kukaa chini na kuandika chini. Kwa hiyo kukaa katika dawati kama hivi na akaandika, itabidi watoe mafunzo walimu, kwa sababu kwa kweli ni hali ambayo hawajaizoea katika maisha yao.
Filipo Nasari ndiye aliyetoa ufadhili huo, anasema gharimu zaidi ya shilingi milioni 500, huku askofu wa kanisa la TAG kanda ya Zanzibar Dickson Kayanga akisema misaada ya kijamii haina mipaka ya kidini.
Jamani, tutoe sadaka zetu kwa ajili ya kusaidia shule yetu ya Makangale, na hatimaye wakatoa dola 24,400 sawa na shilingi za Kitanzania 55,876,000 ambazo zilitumwa kwa shirika la Youth with a Mission Tanzania kwa ajili ya mradi huu ambao siku ya leo tunaukabidhi. Mradi huu ulikuwa ulenge sehemu kuu mbili tu. Ilikuwa ni lengo la kutengeneza madawati 200 ambayo tulikuwa tumelenga kukarabati vyumba 10. Lakini nipende kutoa shukurani kubwa sana kwa uongozi wa shule, kamati ya shule, uongozi wa serikali kwa ujumla wa mahali hapa, uongozi wa wilaya na wa mkoa kwa jitihada nyingi na ushirikiano mzuri ambao tumekuwa nao kwa pamoja hadi tukaweza kukarabati vyumba 12 badala ya vyumba 10. Tukatengeneza madawati 201 badala ya 200 na kukarabati ofisi 2.
Kwa hiyo ukiwa mtu wa jamii unakuwa na jicho la kijamii, yani huone kwamba hili ni tatizo la watu wa Makangale. Unasema hapana, hili ni tatizo letu. Maendeleo ya watu wa Makangale ni maendeleo yetu. Barabara ikiletwa huku hailetwi tu kwa Waislamu na Wakristo, wanafanya nini? Wananufaika. Niseme ya kwamba shida ya jamii haina mipaka ya dini, haina mipaka ya kijamii, ila yenyewe ina ubinadamu.
Mkuu wa wilaya Micheweni Bi Salama Mbaruku Khatibu amesema jumla ya wanafunzi 603 watanufaika na madawati hayo, huku mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Omar Hamisi Osmani akihimiza kuheshimu uhuru wa dini nyingine.
Suala lililofanyika kwetu sisi litakuwa ni milele na milele na dawamu, hatutolisahau. Ulielezwa kwamba kulikuwa na watoto wanakaa chini, hilo ni kweli. Lakini tunasema kwamba sasa hivi watoto 603 watasoma vizuri, na hata masomo yao watakaposoma mimi naamini kwamba watapasi vizuri, kwa sababu ili umwandae mwanafunzi basi lazima umwandalie na mazingira mazuri ya masomo. Kwa hiyo tukuhakikishie tu kwamba hata matokeo mara hii yatakuwa ni mabadiliko ya maradufu, ambapo sisi wilaya Micheweni kwa mara nyingine tena tumeweza kupata ushindi wa kwanza kwa form 2 na standard 6. Na tukwambie kwamba wilaya hii hii tunapambana tena, kwa sababu unapofanya hivyo unajijengea maadui, lakini sisi tutakuhakikishia tu kwamba tutaweza kupambana na maadui wetu. Baada ya kusema hayo, mimi niendelee kusema tu kwamba mashirikiano ndio kitu pekee. Hii isiwe ni mara ya mwisho.
Kwa hivyo mimi nadhani tusitafsiri dini zetu tunavyozitaka sisi, tufanye kama tulivyoagizwa na dini zetu. Mwenyezi Mungu yeye ndo anatujua zaidi, maana sisi hatujijui. Sasa mimi nakuombeni wenzangu, ndugu Waislamu na wale wenye madhehebu mengine, tuombeane dua.